Unamfahamu ndege kasuku? Ni moja kati ya ndege anayefahamika sana duniani. Ndege huyu anatumiwa sana huko Marekani, lakini pia kuna baadhi ya Waafrika wanamtumia ndege huyu. Kiukweli sijawahi kupata nadharia kwa nini kasuku ana akili kiasi kile. Yaani ana uwezo wa kutunza kumbukumbu, hata yule anayemfuga akipata matatizo huwa anaumia sana. Basi siku ya leo nikasema hapana, ngoja nikuletee moja kati ya historia usiyoifahamu kuhusu rais wa Marekani aliyeweza kufariki, rais aliyekuwa rais wa awamu ya 7. Kasuku wake alifanya maajabu makubwa sana na kuweza kuwa kasuku maarufu duniani. Katika msiba wa rais wa awamu ya 7 wa huko nchini Marekani aliyekuwa anaitwa Andrew Jackson, ilikuwa ni mnamo mwaka 1845, msiba uliofanyika huko katika jimbo la Tennessee, United States of America. Ilibidi ndege wake wa kufugwa aina ya kasuku aweze kuondolewa na kupelekwa mbali na maeneo ya msibani, kwa sababu alikuwa analia kwa sauti kubwa muda wote hapo msibani. Ikaweza kugeuka kuwa kero, baadaye wakamtoa ndege huyo. Wakati nasoma historia ya rais huyu nikajikuta natamani kujua vitu zaidi ambavyo leo nitashare na wewe kwa uchache tu. Mwaka 1791 akiwa ana umri wa miaka 24, Jackson alimuoa binti aliyekuwa anaitwa Rachel Donelson ambaye alikuwa ameachwa na mumewe. Baada ya ndoa tu, mume wa Rachel akaanzisha varangati kuwa kaibiwa mkewe. Ilibidi Jackson asubiri mpaka mwaka 1794 ndipo amuoe Rachel kihalali. Tukio hili la kuoa mke wa mtu lilimchafua sana Jackson, hasa baadaye alipoingia katika siasa, kwani aligombea urais. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1828. Raia wakaibua upya skendo yake hiyo ya mwaka 1791, hali iliyomuia ngumu kushinda uraisi mpaka pale alipoamua kutumia rushwa, ndipo akapita kwa bao la mkono. Wenzetu Marekani, kitu ambacho nawapenda, wana demokrasia sana hawa jamaa. Sasa hii demokrasia walionayo huko, sijui kwa nini hawataki kuileta Afrika. Wanataka Afrika kila siku tupigane, wanataka Ruto kila siku apigane na Odinga. Anyway, tuachane na hayo ya uchaguzi, sisi tusonge na historia hii. Historia imeandikwa kuwa matokeo ya uchaguzi ya mwaka huo hayakuweza kuhesabiwa kabisa. Jamaa alitangazwa kuwa mshindi na kuwa rais, ambapo inaelezwa kuwa tatizo la rushwa ndiyo lilianza kushika kasi miaka hii, na ukizingatia kuwa hata mkewe Rachel alifariki katika kipindi hichi cha uchaguzi, basi jamaa akazidi kuwa maarufu sana. Wakati wa vita ya mapinduzi ya United States of America mwaka 1775, Jackson akiwa ana umri wa miaka 13 pekee, akiwa na kaka yake Robert, walikamatwa mateka na kufungwa. Alipopelekwa huko, Jackson aliteguka mkono na kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani, hali iliyopelekea kubaki na kovu miaka yote. Hadi kipindi ambacho Jackson anakuja kufariki, kasuku wake alilia sana. Baadaye wakaweza kumtoa na kumpeleka mbali huko, kwa sababu iliweza kugeuka kuwa kero. Alikuwa analia kwa sauti kubwa sana tena sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa na kusimulia habari mbalimbali, mambo mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo tayari yamewahi kutokea katika historia ya dunia. Hii ni chaneli yako pendwa Bongo Star Media. Usitoke hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, mimi nakupenda sana.